It's your girl Rachel with Rachel Tales here. Hey, you're gonna love this one. You're gonna love this one. Niko na mushene. Niko na mushene. As I told you guys, I was waking up, go take a shower, then take my breakfast. I have taken my shower, done the dishes, but sija take breakfast because nakanga bafu. I mean, bafu is the place to be. It's the place to die, if you know what I mean. The best place to die. Mi niko na two stories. I have a juicy story and a more juicy story. So I'm not sure which one I should start with. So I have decided I'll start with the juicy story and then I'll give you guys the more juicy story if you want. You'll comment, you'll tell me in the comment section if you want the more juicy story. Yes. So now the juicy story is here. Aki guys, madem ni manyoks. Madem ni manyoks. I don't know whether it was me who was the nyoks in this story or it was the girl or the girls. You'll get to know the story. So you tell me in the comment section who was the nyoks there. So it was this period of attachment. You know, I'm still in school, but I'm finalizing right now. So back in third year, so you know guys, we normally go for attachments and all. I went for my attachment. I won't mention the place. So I went, nikatafuta nyumba na nikapata. So you know when, okay, that place was kind of, I don't know, hakuwa na watu wengi sana where I went, the plot and yeah. So nikaenda nikafika. So venye nilifika, there was someone who was moving in the opposite house, like opposite to the house that I was moving into. There was a lady, actually she was a lady, she was moving in. And then the people I got there, like when walikuwa wanaishi kwa plot, they were all males. But now I was happy because there was a girl who was moving in. So see, me I settle na nikakaa, you know, when you go for attachment, like you report like a few days earlier, ndo ujuane na hiyo place vizuri, si ndio? Ndo ukitaka kwenda kwa shop, ukitaka kwenda hoteli, hivyo, you know where to go. So me, I reported, like, I think I reported on a Friday, ndo nianze attachment Monday. So on Sunday, the girl comes in. I didn't see her. And I start my attachment, nikaanza kwenda shule. So mi nilikuwa natoka asubuhi, narudi jioni. So now there's no time for you to interact with people. Not like I'm an introvert. Mi ni extrovert. Huh? Mi ni extrovert. So if I meet someone who's social like me, trust me, you shall vibe. Tuta vibe. Me, I do talk, yeah. So nilikuwa natoka asubuhi, narudi jioni. So this particular day, I remember nilikuwa naota jua. Okay, tulikuwa tumeanza kuzoeana na all the guys wenye wanaishi hapo. So we were kind of talking. So I remember this day nilikuwa hapo nje kwa mlango ya nyumba yangu. Nilikuwa naota jua, I think. Yeah. And then I hear these people arguing with the lady now. Let's call the lady, but no, let's call the lady Dress. I hear them arguing with Dress. Now the males wa hiyo ploti. Wakimwambia, oh, si nilikwambia mtaachana, haukusikia, ona sasa mmeachana. Now the Dress, the lady, don't forget Dress is the lady, yeah? Ni jina ya huyo dem yenye tumempatia. So now Dress is like, woi, hatujaachana, uliza hata Rachel. So mi niko hapo nje, mi hata sichangi story. It's like, uliza hata Rachel. I'm like, So you know me. So you know me. Mi sikuwa najua jina yake. Uliza hata Rachel, si alikuwa hapa jana. So now the guy to the Dress, alikuwa hapo alikuwa amekuja the night before. Me, I saw them coming in, but unaona ile yenye unaonanga watu but hauna shughuli za kuangalia ni kina nani na nani hivyo, waliingia tu, mi I didn't bother. So mimi siwezi kuangusha. So she was like, uliza hata Rachel, Rachel si ulimuona, si alikuja hapa jana? So I'm like, nilimuona. Niko like, ni sawa basi kama hamjaachana, lakini jua atakuacha tu. So I'm like, okay, what's happening? Sasa ndo hivyo tukakuwa mabeshti. So dem alikuwa msocial kama mimi. Ndipo tukakuwa mabeshti, we started talking.
And then tukakaa. Mi napenda picha. If you know me, you know I love pics. So I was to go for a shoot. So I told this girl, by the way, niko na shoot. If you want to come, you tag along, you're welcome. She's like, hey, nataka. Actually, I have some friends who will want to go for the shoot. Let me notify them nisikie kama wako in for it. I was like, yeah, why not? Tuende tukiwa rende. So udem si alikuwa anaenda job. Hiyo siku ilikuwa na weekend. I accompany her to where she was working. And then a lady comes in and she says hi. So now this friend ni best friend ya Dress. So the lady now starts telling the best friend, oh, tunataka kwenda shoot, tunataka kuja. The lady is like, yeah, why not? The best friend now, yeah, why not? Akasema, actually my brother, now the brother to the best friend, will want to join. Me, I didn't know the brother to this best friend ndo chali ya Dress. And apparently hakuwa chali yake, they had broken up. So this is an ex to her. But the lady was like, still there. How ladies wenye tunakuanga, hawaamini umeacha, haukubali, hutaki kukubali matokeo. So now the brother akaulizwa kama anaenda, akakubali. Tulikuwa tuende hiyo siku. So Dress tells me acha amalize kitu anafanya and then we shall go. So the best friend have a biashara hapo town. So that's where she yeye na brother yake walikuwa wanakaa. So Dress tells me, enda uambie best friend yangu pale kwao ajitayarishe by this time. So si me I go, mi nikaingia nikapata this best friend with a guy. The guy I didn't know ni brother yake, like mi sikuwa najua nani. So me I didn't bother. I didn't even say hi, remember, because they were busy. So I just called the best friend, nikamwambia, oh, tunataka tuende by this time, will you be ready? And she's like, yeah, why not? Na nikatoka. So tukaenda shoot na tukarudi home. So on our way, it was on a Saturday. Yeah, it was on a Saturday afternoon. So tukarudi. On our way back, these guys tell me, okay, tulikuwa tushakuwa rende, so I think we were a group of, I think five, no, six, five, two guys, three ladies. So they tell me on every Saturday, ama ni every Sunday. No, it was on a Sunday. So they tell me every Sunday wa wanaenda out. Like they go take drinks as a group and then wanarudi makwao. They invited me. So me, I was like, thank you, thank you for the invite, but mi sioni kama nitamake because tomorrow I'm supposed to go home. Nakumbuka nilikuwa nafaa kwenda home. Yeah, I was supposed to go home the following day. And you see, they were walikuwa wanataka tushike drinks. Mi nikaona hapa nitajinini. So you get guys. Nikamwambia I won't make it. Wakaniambia hapana, trust me, hatuendi kuchelewa. We just go and take one or two drinks then to back. Turudi kwetu. Nikakuwa like ni sawa basi, let's go. And we went. Kwenye tulienda, I don't want to call it a club because you know all spirits viewing and all. Kwenye tulienda, tukaenda. Si tukakaa, you see, you get when your friends mnashikanga table moja, tukashika table moja. Funnily, the brother, not best friend ama the ex to the girlfriend was there. But mi sikuwa namjua. Like ukiwa haujui mtu, haumuonangi ama hata si unaget hivyo eh. So tukatake drinks zetu tukajibamba. So I was seated like here. Then on my left, Dress was there. On my right, there was a guy. So yes, now the ex to the girl, the ex to the Dress akaongea na this guy to my right, akamwambia wa swap seats, juu alikuwa kwa meza ingine, wa swap seats akuje aongee na mimi. So they swapped. No, actually the guy was reluctant because tulikuwa tunapiga story, but then the guy convinced him.
The guy came. So I told him, ukiwa msocial, we will talk. Ah, tumuite Mr. Vibes. It was Mr. Vibes. Good vibes and inshallah. We start talking, tukajuana. And then kidogo kidogo, Dress akatoka nje. I remember I think she was paged. Ah, mi siku okay, those unapata vile when you paged unakuanga na emotions, unasikianga harufu zinakutatiza, so she goes out. Me being the best, okay, at that point tulikuwa kwa mabest, hadi mimi ni kama ni best friend, hadi alikuwa anakuja kulala kwangu at times. So aki me I'm so caring, guys. Mwenye atanipata amepata kitu mzuri, because me I'm so caring, I'm so loving. If I love, I love with all my heart. Sasa nilikuwa nimependa huyu dem, like sikumpenda vile mnafikiria. I see you. So akatoka nje, me I follow her. I ask her, "Hey, shida ni nini? What up?" Akaniambia, "Oh, na feel kupuke. Hii harufu ya huku hainibambi." Nikamwambia, "It's okay, if you feel like vomiting, I'll be with you here. We take some time, upate fresh air, then we'll go back. But if you feel like you're not okay to go back, mi nitakaa nawe hapa nje." Tukakaa kidogo kidogo, meza yote imetoka nje, like meza yetu. No, the guy is alone, eh? Wakakuja, eti, "Yo Rachel, kwani umeenda wapi?" Nikamwambia nakuja nashughulikia my friend. So now Dress ako like, "Hapana, unajua ukikaa hapa watatoka wote nje. What you do, we niache hapa, rudi ndio wasishinde wametoka nje." Nikamwambia, "Hapana, let them come. Siwezi kuwa hapa nje peke yako in this condition." Akaniambia, "Basi turudi sote, let me try, I'll try holding." Tukarudi ndani. So now the boy, the guy, Mr. Vibes, oh, Mr. Vibes is still there. Ah, actually tukiwa nje, this girl tells me, "Actually the one you're talking to is my ex. Is the ex I was telling you about. Alikuwa ameniambia kuhusu ex wake." So I'm like, "Oh, he's the one. Yeah." And I'm like, "Oh, okay. I'm so sorry. But I hope you're comfortable me talking to him." She's like, "Yeah, sure, why not? Like, talk to her, ongea na yeye." Nikarudi. So this Mr. Vibes was trying to like kuniambia to dance. Alikuwa anataka to dance naye. Nikamwambia, "I can do that because your ex-girlfriend is here and it's not fair for me to dance with you and she's like, una get like there's that." Mi nikajiweka kwa viatu za dem. Huwezi enda kudance na ex wa mtu na ako hapo hata kama hayuko. Okay, this you get here. Nikakataa. He convinced me, nikakataa. Basi akaniambia, "Basi let me take you out on some day, let me take you out some day." Nikamwambia, I'm not very sure about that because si unajua alikuwa naishi place moja, like not the plot but area with this ex girlfriend. So I'm like, Mi sitaki kucause vita, hata kama ni ex, it's still not healed, like kidonda bado iko raw, una get? Yeah, so mi nikakataa. Kidogo kidogo mi sikujua Dress amejam juu tunaongea, na nimemuuliza vizuri, niongee na yeye, uko sawa nikiongea na yeye ama niwache? Akaniambia, wewe ongea na yeye, siwezi kurestrict ongea na mtu. Ikafika time tunataka kurudi home. So mimi I was like, it was raining na hakukuwa na magari, magari hazikuwa zina, it was around I think 3, ilikuwa 3 a.m. So na hiyo time hakunanga magari, and then it was raining heavily. So these people want to go home. Mimi and the sister to the Mr. Vibes tukakuwa like, hapana, tuzina tukinyeshewangwa. Kwanza mi nakumbuka my hair was almost new, alafu you tell me to go being rained on na sikuwa na mavuli. Are you mad? Are you okay? So Mr. Vibes is like, "No, I'll give you my jacket, ujifunikie kichwa." Nikamwambia still haitasaidia because the distance was, ilikuwa ka distance wewe, so before tufike nitakuwa nishaloa, like una. Akaniambia, "Hapana, basi fanya aje, we twende, I'll take you to, I'll cater for your salon kesho yake uende utengeneze." Nikamwambia, "No, you don't have to do that, like ni sawa tu, tunaweza enda," juu alikuwa anafaa kureport job kesho yake. It was on a Sunday, si Saturday, yeah. Alikuwa anafaa report job Monday. So like, siwezi lala hapa, I mean, siwezi kaa, siwezi ngojea hadi asubuhi ifike ndio ati tuende, juu nafaa kufungua job kesho. Sasa mi na hao wengine si wanataka pia tuende, ndio si tukashika njia. Imagine tukitoka, Dress and her friends, hey, hata sipendi, sitaki kumbuka hao mabeshte zake. Imagine wako huko mbele. So me I'm like, Mbona hawa wanatuacha? I'm asking now the sister to Mr. Vibes, eh? The best friend to Dress. I'm asking her, mbona hawa wanatuacha na tuko pamoja? She's like, ah, mi sijui, na akaharakisha pia akaenda. So hiyo gang yote yenye tulikuwa nayo shoot, wote wameenda, tumebaki na Mr. Vibes. Nikakuwa like, mimi siwezi harakisha niwafikie, hiyo ni utoto. Like, they were acting so immaturely, guys. Guy, mi hata sijaiona hivyo. So they do what? Wakatuacha. Mi nikasema, ni sawa, tutawafikia tu. We work with Mr. Vibes. Yani ni vibes tu on vibes, tunaongea, tunapiga story. Hao wengine wako huko. Tukaenda, mi wameniacha kabisa. Like, hawakuniacha sana, tulikuwa tunawaona but ni a distance. So Mr. Vibes tells me, usijali, nitakufikisha hadi kwa nyumba, you'll be safe. Tukaenda, tukafika kwa njia ya kubranch kwa plot yetu an alley. Nikawaona wamesimama nje ya gate. Nikamwambia, ah, actually you don't have to take me there. Nimewaona ndo wale pale. Ah, acha niende tuingie na wao. Kaniuliza, you sure you okay? Gents can be caring. Yo, yo. Nikamwambia, yeah, I'm good. So akaniacha. Akaniambia bye, we tutaongea. Tuka exchange numbers, contacts. Juu there's no, hakuna makosa hapo. Kuna makosa hapo? Hakuna. Mi nikaenda nikawapata hapo nje ya gate. So gate ilikuwa imefungwa na hatukuwa na spare key. So wanaenda kwa kita caretaker. Caretaker akakuja. Mi najaribu kuwaongelesha, wakaingia wote, hata hawaniongeleshi. So you see, we were a group of 4 girls. So I expected nitalala na mmoja wao, mmoja alale na Dress. Wote wakaingia kwa Dress. I'm like, yo, what's happening? Kwisha mimi nishakatiwa off. So me, I call best friend wa Dress, nikamuuliza, are you guys okay? Now huyu dame, she's neutral. Haizi side na wao sana, na haizi side, actually haizi side na mimi sana because she doesn't know me. Ana side na best friend yake kidogo, but then si ati ana side naye sana. Nikamwambia, eh. Nikamwambia, sir, you guys sleep well, me I'm traveling. So I'm telling the best friend, you guys sleep well, I'm supposed to travel tomorrow, let me sleep. Juu ni kama hakuna mwenye anataka kukuja huku. You guys squeeze yourselves, mtalala, mlale poa. Tutasema asubuhi. So me, I go take a lot of water because sahii nataka zishuke. Nataka zishuke juu it's 5 already. Na nafaa niamke kesho 7 niende home. Hey! Nikakunywa maji nyingi and then nikashower, alafu nikalala. Nikangoja 7 ifike, nikaamka. Hey, saa hizo hangover. Nasikia kichwa tu. Inazunguka. Nikasema, ah, before nifike home, I'll be good. I just take lots of water alafu nitalala kwa gari. So me wake up in the morning, get ready, na nikavaa. So kutoka nje, napata kwanza there was a kadem kajinga. Hey. Nikakapata hapo nje kafupi. Kakani mischew. I'm like, wait, what? What? We don't do that. Mi siwezi anzisha vita. Mi nikakapita, nikaenda, I think I was going to take, kuna nguo zilikuwa nje zangu. Nikaenda nikachukua nguo na nikarudi kwa nyumba. Nikaenda nikaita Dress, nikamuuliza Dress, what's going on? Because I see you, you're mad at me. I see your friend out here na ni mischew, ni nini na happen? Ambia, hakuna, we hakuna, niko sawa. Nikamwambia, excuse me, you're not okay. And we need to talk. Like, this is not how people solve problems. Kumbe si nimekwambia hakuna, na akaenda. Mimi nikiona hivyo, I don't force issues. Like, kwani unanipea oxygen? Like, is there anything we're sharing with you? Niko na nyumba yangu, uko na nyumba yako. Mimi nikasema, ah, it's fine. Hakuna makosa nilifanya mimi, so I do what? Nikajitoa. Na nikaenda home. So kurudi, so we were talking with the Mr. Vibes. Nikamuuliza, did your sister tell you what was happening? Because wote nikawa wamenikasirikia. Guys, guess the reason I was given. Guess the reason I was given. Ati mbona walitujamia. Ati because hey, illiteracy, man. Actually, Yeye aliniambia, si aliniambia. So Mr. Vibes tells me hata machali wenye tulikuwa nao walijam. Ati juu mlijuana mbele yangu, ati mlijuana before tujuane na wewe, na mimi ndo tuna vibe na wewe. So I'm like, wait, what? Men hawafai kujam. Like, fanya effort. Kama unataka fanya effort jokes. So I'm like, why? Alafu akaniambia mimi sijui mbona walijam, but nitauliza sister yangu. So me I go back na nikarudi attach job vizuri. Kukakam. So Mr. Vibes is still insisting to take me out. Mi nikaona there's no need of me kushinda nimemzungusha, it's just an ounce. Na si ati wana date na huyo dame. Why not? So this particular time tulikuwa tunaongea nikiwa attachment job. So he texts me, like it was hot. He tells me, hey, ukitoka shule, come we go get a drink, a cold drink, because it's very hot. I tell him, man, yo, can be. I'm like, yeah, sure. Nikatoka shule. Nikatoka job. Tukaenda. No, the next town, next, no, next but one town. Tukaenda, we got a drink and food. So on our way back, aki shetani ni mbaya. Shetani, on our way back, tunapatana na ex-girlfriend wake. Immediately, she turns back. Like, aka turn around, akapiga about turn, and she makes a call. So me, I'm like, ndo hivyo. Ashaenda kuambia best friend yake na kudate. The guy is like, no, see, we're not dating. Actually, we're just friends. And I'm like, yes, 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 we're not even actually friends. We're friends. Here? Mi nikaenda na nikalala. Kidogo kidogo, this guy brings me stuff. Like, nakumbuka nilikuwa mgonjwa, so sikumake kwenda kutafuta food hiyo siku. So Mr. Vibes is like, no, you don't worry. What do you want? Let me carry you food, whatever you want. So I tell him what he should bring. Actually, he insisted. Nilikuwa nimekataa. Aka insist. Nikakuwa like, no, unajua your ex-girlfriend anaweza kuja anytime na itakaa vibaya. Juzi alituona tukitoka sijui wapi. Unajua she'll make conclusions which are not good. Akaniambia, no, I'll talk to her. I'll let her know what is happening and tell her she shouldn't, she should move on with her life. I'm like, no, don't tell her that because you're not dating. Mi nikasema because mi sina nguvu, why not? Akaniletea food. Akaniletea food, akaniletea matunda, nikakula. I felt better and was like, kuna dawa unahitaji, twende hosi. Like, no, you're doing too much, you know. Na hiyo siku ikaisha. So now Mr. Vibes is vibing and me, I got to vibe with Mr. Vibes. We just vibing. So we started going out. Actually, this guy plans. Kai. Hey, he was to take me places. So one day, sijui tulikuwa tumeenda, alikuwa aende anionyeshe. Sikumbuki another place hapo. Tukaenda na tukarudi. Then tukirudi tena tukapatana na huyu dem, the dress now. Here? Akapigia best friend yake simu. So mimi nikaamua hiyo siku I'll follow her. Niende nimuulize ni mbona na behave weird. Okay, I know, yeah, I know I was the one on the wrong on that. But as in, before I explain myself, I was the one on the wrong. But if she let me explain myself, I wasn't on the wrong. So I follow her. I call her. Nikamwambia, hey dress, do you have some 10 minutes, some 10 minutes to spare? Someone's calling me. Yeah, I tell her, please come, we need to talk. She comes. I'm like, hey dress. Kwanza hiyo siku alikuwa amevaa sweta yangu. Alikuwa amevaa sweta yangu na trouser yangu. Na ananijamia. So I call her, we talk. I'm like, yo, hey. Ni nini shida? Okay, najua, yeah, it's not how it looks. Najua mtu akiwa kwa makosa, that's what they say. And it's not how it looks. It's not, yeah, but then it wasn't how it looked. Nikamwambia mimi, I'm not dating him. We just went out as friends. Hata ukichukua simu yangu sahii uangalie. Ama you ask him. Maybe you can call him.
Hapa sahii na wewe. Akasema hapana, wewe just have fun. He's already my ex. I'm trying to move on with life. You can date him if you want. Nikamwambia, I'm not dating him. I can't do that to you. I can't. You're my friend. I can't date your ex-boyfriend. So now kumbe she had called her best friend, now the sister to Mr. Vibes. She comes. So nikawambia, now I want us to pour our hearts. So Mr. Vibes alikuwa ameona tumegather hapo. So akasimama mahali alikuwa, and then he texts me, he asks me, are you safe? Do you feel like they're going to beat you up? Like, no one can beat me up. And they're gonna go, hey, what are you saying? What are you saying? I'm like, yeah, I'm okay. We're just talking girl talk. And I'm like, I'll just be a call away in case of anything, just call me. So we talked, nikamwambia mimi leo nataka tuongee issue yote iishe. Siwezi kaa hapa, mi siwezi kaa na wewe ploti moja na umenikasirikia. Ulikuwa best yangu, I can't break the friendship because of something that is not clear. Hey, so akaniambia, oh, me I thought you guys have started dating, nini nini. Nikamwambia, no, we're not dating. And you feel like it's very uncomfortable for you, I will never go out with him again. You know, as a good friend, you have to. So she's like, lakini bado me, I expected you ati because I had told you about him, usimwongeleshe. No, actually that's a mistake that girls make. Ati juu best friend yangu, okay, now this is an example. Ati just because my best friend is not, ama my best friend ame break up na chali yake, me too should act ni kama tume break up. Baby, no. Baby, no. Doesn't work that way. No. Yes, I won't be that close to him anymore, but we will still be talking. You know? As in your mentality, me guys, inafaa iishe. Ama what do you think, guys? Ebu tell me in the comment section. Mniambie kama mimi sahi na best friend yangu akiachana chali yake, pia mimi nafaa niache kumuongelesha, as in nimuonyeshange madharau. Haifai, si ndio? You just tell me what you think. Nikamwambia hapana dress, haifai kukua hivyo. Talking, we will talk, but I can't go to an extent of going to date him. And if going out with him makes you feel uncomfy, then I'll stop totally. So I asked them, so ile siku tuliendanga out the very first day, mbona mlituacha na mkanikasirikia na your friend akaanza kunimischew na kuact ni kama sijui what what. So the sister to Mr. Vibes tells me, okay, I think now dress aliitwa mahali. So sister to Mr. Vibes akaniambia, acha nikwambie ukweli, yeye na beshte yake walikasirika ati juu mlikuwa mnaongea kizungu. That's funny. Yaani kitu ya kujamisha mtu. Kama hujui kizungu sini, you shouldn't feel threatened. Ati alijam juu nyinyi mlikuwa mnaongea kizungu, mnajifanya vile mmesoma. Hey, illiteracy man, illiteracy. Ati ngo mnajifanya nyinyi mmesoma kualiko, sijui nini nini. Like, Jesus Christ. Jesus Christ. People need to grow up. Grow up. So now the dress comes back. I ask her, are we good? Like, yes, yes, we're good. Back to friends again. And we hug and we hug and everything. So niliacha and nikaacha kwenda out na Mr. Vibes. Alielewa and we just were just talking. Yeah. So guys, tell me, what do you think was the nyoks? Me, I wasn't the nyoks, was I? No, no. I wasn't the nyoks, was I? No, no, I wasn't. I know I wasn't. Because I did nothing wrong. If I was the nyoks, ningedate your Charlie actually. Kwanza I wouldn't even care. But me, you see, I even went out of my way to reach the girl mwenye alikuwa amejama na kani kama anaweza nipiga, kumuuliza what she wants. Nikamwambia, whatever you want me to do is what I'll do. If you want me to stop talking to him, I will stop. Okay, not talking, like going out and all. Talking hiyo nayo hapana, that's too much. That's being childish. So that was my story, guys. That was the juicy story. My juicy story about the juicy, yeah. Is there such a word? Is coming. It's yet to come. So tell me, guys, if you want the more juicy story, let me know in the comment section. Love ya.